Kama mlivyosikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari wiki iliyopita kwamba katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia alikuwa mojawapo wagombea urais, aligombea urais kule Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015, ambao kila mtu anajua uchaguzi ule ulifutwa. Na ulifutwa na nani? Ulifutwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, na aliufuta kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad amesikika akisema maneno ambayo tunafikiri sisi kama chama cha siasa lazima tuyasemee, kwamba atamuondoa madarakani rais wa sasa wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kabla kipindi chake cha utawala kijaisha. Anasema hafiki 2020. Atatoka tu. Kwa njia gani yeye anajua. Lakini kiongozi huyo wa CUF hakuishia hapo. Pia anasema kwamba yeye atakuwa rais wa Zanzibar, na ile amesemea juzi juzi kwamba atakuwa rais wa Zanzibar kabla mwaka 2020. Sasa sisi tunafikiri maneno ya namna hiyo yakisemwa katika nje hatuwezi kunyamazia kimya. Lazima na sisi tutoe maoni yetu, tunaonaje, na ili tuweze kuwashauri Wazanzibari na Watanzania. Na nadhani yote haya yanafanyika kwa lengo la kuiondoa serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu kuna mbinu nyingi, kuna hila nyingi kutaka kuondoa serikali inayotawala. Na hii serikali sisi tunaamini chaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa marudio. Kila mtu anajua. Na mimi sijui kwa nini watu wengine hawataki kuheshimu demokrasia ya Zanzibar, demokrasia ya Tanzania. Sijui wanatuona sisi watoto wadogo. Kwa mtazamo wangu mimi binafsi na mtazamo wa wenzangu, ndio sababu tuko pamoja hapa. Mtazamo wa chama cha TLP. Tunaamini Mwalimu Seif anataka kuingia madarakani kinyume cha katiba, na anataka kuingia madarakani kinyume na sheria za nchi. Na jambo hili wala tusione ni dogo tukafikiri ni mchezo wa kuigiza. Huu ni uhaini. Na mimi nasema kutokana na uzoefu wangu kama waziri wa mambo ya ndani wa miaka mingi na naibu waziri mkuu wa nchi hii, nimekaa ndani ya, najua ninachokisema. Ingekuwa ni mtu tu wa barabarani, pengine watu wangeweza kuninyoshia kidole kwamba wewe unajua nini. Lakini nasema huu ni uhaini, na kama Watanzania wengine wanaogopa kusema, mimi nimesema nitasema. Kujitangazia ushindi mwenyewe, yeye mwenyewe, sheria zinakataza. Hata mimi niligombea urais 95. Na watu wengi wananiambia nilishinda, lakini sikudhubutu kutamka kwa sababu nilijua athari zake.